Hakuna mtu anaongea. Then before ni hang up nasikia sauti ya dem ikiuliza ati huyo ni nani, then ka hang up. Nika call tena akaenda off. Nikamuuliza ama haunitaki tena, if you don't want us to date just say, isikuwe tunawestiana time, ama nishakubore, hautaki story zangu tu, hutaki kusema, we sema tu, sisi ni watu wakubwa, tuelewane. Sema ati hapana, just being dramatic, unataka tu ku overreact. Namuuliza basi shida ni nini? Anasema hakuna. Every time hakuna, hakuna shida.
Hello guys, welcome back to Official Flexis YouTube channel. Of course, this is the best loyalty test show here in Kenya. If it's your first time here, make sure you subscribe, turn notification bell, comment, like and share this video to your family, your friends, so that they get this information and they get educated. So today in the studio, we're having a visitor. She has a very, very, very bitter complaint. But before we continue, I like her to introduce herself. Madam, karibu kwa studio.
Asante.
So, what's your name? Unatoka wapi?
Oh, naitwa Pauline, nakaa Kilifi, nasoma Pwani. Flexis nilimjulia online some few months ago.
Unaitwa Pauline tu hivyo ama kuna jina ingine?
Beyonce.
Oh, so naweza kuita Pauline ama Beyonce.
Yeah.
Yeah, so Pauline amekuja hapa kwa studio, ametuelezea what's happening with her man, and we feel so sad for what's happening. So ningependa tu pia nyinyi mjue what's happening before we go on with anything. So Pauline, mmekuwa mkidate for how long na your boyfriend?
Almost 3 years now.
Almost 3 years.
Yeah.
That's a very long time. So anaitwa nani?
Alpha.
Anatoka maeneo ya wapi?
He's from Kilifi pia, yeye ako tu Pwani.
Ako tu Pwani University. So kwa hiyo relationship yenu mmekuwa na issues za kucheat nini nini before?
Ilikuwa speculations but siku confirm, ilikuwa tu issues with his ex. Yeah.
So uliniambia ulikuwa umeenda internship. So after umetoka uliacha chali yako kwa nyumba, si ndio?
Mm.
Then what happened after?
Oh, before niende internship tulikuwa tuko tu sawa. So ikafika time ya kuenda, I traveled to Mombasa.
Haya, sawa.
Oh, so I traveled to Mombasa for my internship. The first few weeks vitu zilikuwa poa but not as they used to be juu tumezoea kuwa na conversation sasa tukikuwa kote Kilifi, like early in the morning akiamka lazima ni call ama ni mcall, tunakuwa na conversation. Kama uko busy you just say it, tuna get communication was good, tulikuwa tunaelewana. And then after nimekaa kaa Mombasa vitu zikaanza tu kuchange. Na mcall like jioni hashiki, sometimes unamcall anakwambia I am busy with something, ambia busy with what, ati nafanya tu kitu, I will call you later, then inaenda up haja call. Naweza mtext akae the whole day without texting me, alafu anakuja na a petty excuse like I had classes, I had to do some gigs, vitu kama hizo. Naambia since when hizo vitu zimekustop from communicating to me? Then ikafika time nikamwambia fanya aje juu niko na vitu mingi kufanya Mombasa, siwezi kuja Kilifi, try ukuje Mombasa hata one weekend on a Friday tukaekae for some while then tarudi Kilifi. He was like no, I have a lot of things going on. Namuuliza what, niambie ni nini hizo unasema? But hapana, hii weekend kwanza tumeplan na the boys tunaenda boat riding. Namwambia kwani kila weekend inakuanga the boys, si hata ukuje spend time na mimi girlfriend yako? Anaanza kucomplain like alikuwa na come up to na petty excuses. Niko na tu hapana, huyu kijana amechange. Then there was this day, ilikuwa tu usiku, alikuwa amenicall, I think nilikuwa kwa mat nikienda kwa hao, nikamwambia nikifika nitakupigia. So mimi kumpigia, msee akashika phone. Kushika nikasema hello, silence, hakuna msee anaongea. Ai, nasema babe, ni nini shida ama simu iko na shida? Hakuna mtu anaongea. Then before ni hang up nasikia sauti ya dem ikiuliza ati huyo ni nani, then ka hang up. Nika call tena akaenda off. So the whole night alikuwa off, haku ni call back until the next day. Nikasema acha ni mcall. Nikamcall akashika, namuuliza nani huyo jana mulikuwa naye, nasikia sauti yake kwa background. Anasema ati hakuna, hakukuwa na mtu.
Namwambia hadi ikafika time like nilikuwa na feel like ni kama like love ina fade.
Inaisha.
Hadi namwambia, "Let's have a conversation about our relationship." Ananiambia ati, "Oh, stop nagging me, unakuwa dramatic," ati we are fine. Naambia, "Imagine we are not fine." Nikamuuliza, ama haunitaki tena? If you don't want us to date, just say, isikuwe tunawestiana time, ama nishakubore, hautaki stories zangu tu, hutaki kusema, we sema tu, sisi ni watu wakubwa, tuelewane. Sema ati hapana, just being dramatic, unataka tu kuoverreact. Namuuliza, basi shida ni nini? Anasema hakuna. Every time hakuna, hakuna shida. So nataka tu kuconfirm juu na feel like something inaniambia tu hapana, there's another woman. Juu kama hanipay attention, obviously anapea mtu mwingine. Na pia sana sana nashuku tu huyo ex wake. The first time siku confirm juu alikuwa anashinda akisema, "Oh, huyu dem hataki ku move on, ako too attached kwangu," but I'm like, ni wewe unampea ndo mtu aone like you guys have hopes. Ni wewe una raise hizo hopes. Mtu hawezi kuwa tu delusional all of a sudden. Anakucall, si ungemblock kama hutaki akucall? Anakutext, si you stop replying, just block and stop replying. Juu ukiendelea kufanya hivyo pia anaona ni ako na nini, Ako na hopes.
Akona makosa. Aha. So huyu ex wake huyu na huyu chali yako mmewahi break up na yeye tangu mwanze kudate ama?
Hatujai kuwa na break up. Maybe inafika time arguments zimekuwa mingi, tuna decide let's take some time out, kila mtu, juu tukishinda tumebishana, unajua unachoka. Mbia take a breather, pia mimi need a breather, tupane tu some little space, nakwanga days tu. Kama ni kusalimiana tutasalimiana, then after mtu ame cool down, you reach out to the other person, na ni hivyo tu.
Na his career maybe iko associated na him kukuwa na wasichana wasichana, ama career yake ni gani?
You don't mix business with pleasure. Hiyo ni kitu pia mimi naelewa. Juu pia mimi nikiamua kufanya gigs zangu, pia mimi nitapatana tu na wanaume tu obviously, na lazima tu interact. So pia yeye hivyo tu, na lazima pia interact. Siwezi mkataza, hiyo ni biashara, na pia huwezi mkataza kuwa na female friends. That is not an issue so long as kuwa faithful, jua boundaries, and that is all. Very simple.
So apart from vile umeanza kumshuku after umeenda internship, before ulikuwa unamshuku hata kidogo?
Nimekwambia ni ile time tu nilikuwa na speculation kuhusu ex wake. Kwa time alikuwa anamcall constantly, kuna a night tuko pamoja, she's just calling and calling. Namwambia block, eka blacklist. Naambia ati, "Oh, unajua sijui she's suicidal," vitu kama hizo. I'm like, just block her. Hakuhitaji wewe. Kama she's suicidal and everything, ni therapy anahitaji, si wewe anahitaji. Anza kusema ni mimi na overreact.
Ehe. So hapa kwa Official Flexis umekuja kutafuta usaidizi na usaidizi utapata. So ulikuwa unataka nini specifically? Sisi kama team Official Flexis we have some services tunaweza offer. Tunaweza fanya investigation kwa your boyfriend for a period of time yenye utataka. If kama ni one week, tunaweza tafuta a way tuende to install cameras kwa nyumba yake nini, ama tuende pale hivyo na wewe pia, kama unaweza mshuku sahii anaweza kuwa na mtu, so any of them yenye unaweza taka, ama tumchunguze for a week penye anaenda, penye anafanya nini, tukipiga picha then tukuletee uone, tumalizane hiyo, tujue maisha yake ni aina ipi, kama yuko faithful ama hayuko faithful, ama vile wewe utataka. So
Twende tu huko kwake.
Tuende tumpate. So unataka tu tumpate, tu sanitize simu yake, tujue anaongea na kina nani.
Hiyo inakaa easier.
Okay, so huwa tunafanya hizi investigations na people end up cheating, no? Watu wanaenda kupata maboyfriend zao na magirlfriend zao hawako faithful, na huwa wana react vibaya sana, unaona? Some huwa wana faint, wanaenda hata mpaka hospitalini. Some wanaenda kukuwa na depression, unaona? Some huleta vurugu hapo na hapo, destruction of property, nini nini nini, kuumizana, kutoana damu. Na sisi kama team Official Flexis vitu kama hizo ndio hatupendi. So hope tukifika hapo utakuwa tu cool however worse the situation. Ni sawa?
Sawa.
Nataka tu kuwa umetulia, umerelax, we handle this thing in a savage but calm way. Ni sawa?
Ni sawa.
So Alpha, unaweza mwambia nini sasa kama anatusikiza?
Alpha, Alpha, nataka tu ujue I love you and I want our relationship to work, ndo kwa maana I am doing what I am doing.
So if you're ready, we can just pack our things behind the scenes. Uko sawa? Oh, see, we pack our things and go.
Sawa.
Madam accountant, hebu si twende. Mbona unacheka? Unacheka? Anapenda kucheka cheka, usijali.
Sawa.
Anakuanga tu always happy. Yeye ndo accountant wetu, anatufanyia almost everything, kustore, kufanya kila kitu hapa ndani.
Sawa.
Okay, so let's go. Nisaidie tu hiyo microphone. So guys, this is just the first part. Anything that is going to happen hapo mbele tunaenda kuinform. You'll get the whole story. If you are okay, tutaipost kwa our YouTube channel. Na itakuwa hapo hivyo. Sawa.
Sawa.
Sawa sawa, we have nothing else to do. Let's go and do this thing in a savage way. Bye bye.